Wewe alikwambia kuwaza sana kunaimarisha wanaume wako nani?
Unataka kupigwa sio?
Sio kupigwa, kupigwa haswa tena kitandani. Maana nadhani Mungu atakuwa kanisikia maombi yangu. Wewe sasa unataka chakula? Makubwa. Wanaume wenzio wakiwa katika hali kama hiyo, huwa wanahangaika kutafuta suluhu. Au wewe umeridhika kwa hivyo? Kitu gani akisimama hata ukiimbia wimbo wa taifa? Ah, jamani.
Pole sana rafiki yangu, lakini mbona unaweza ukapata tiba.
Sidhani. Maana nishatafuta kila njia lakini nimekosa suluhisho. Nashindwa kuelewa. Yaani hata nyumbani mke wangu hataki kunisikia kabisa.
Umejaribu kumshirikisha daktari kuhusu hali yako?
Hapana, sijawahi kufanya hivyo.
Jaribu, unaweza ukapata ufumbuzi kuhusu tatizo lako. Unaweza ukasubiri, kumbe tatizo linazidi kuwa kubwa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini naomba iwe siri. Nimekueleza wewe ni kama ndugu kwangu.
Wewe alikwambia kuwaza sana kunaimarisha wanaume wako nani?
Unataka kupigwa sio?
Sio kupigwa, kupigwa haswa tena kitandani. Maana nadhani Mungu atakuwa kanisikia maombi yangu. Wewe sasa unataka chakula? Makubwa.
Shem, nini shida? Mbona unalia afu uko peke yako? Kwema kweli?
Ndio kwema. Hakuna shida Shem.
Haya. Unajua mimi mpaka nikashangaa kumuona analia tena akiwa peke yake, na nilimuuliza Akaniambia yuko sawa.
Tumepata taarifa ya msiba kutoka kijijini kwa rafiki yake wa karibu sana amefariki. Huenda ndio maana yuko hivyo.
Hey, poleni sana. Ila sio vizuri kumwacha akiwa analia peke yake. Haileti maana nzuri kwa watu.
Haya, asante kwa taarifa.
Sawa, mie naenda. Uwe na siku njema.
Hii inaweza ikawa hatari sana upande wa afya yako. Unaweza ukafa na mawazo mzee wangu.
Mimi naweza tu kumfukuza mke wangu, maana nakosa amani, naogopa hata kurudi nyumbani kwa sababu yake yeye.
Hapana Kilaso, hilo sio wazo zuri kabisa. Unafikiri kumfukuza mkeo inaweza ikawa tiba kwako? Unakosea.
Sasa unataka nifanyaje?
Kuna namba ya daktari nadhani ninayo hapa. Anaweza akakusaidia.
Asante sana Kasimu.
Ikishindikana utanijulisha, tuangalie njia nyingine.
Sawa.
Sasa ngoja mimi nikuache, kuna kazi sijamalizia pale. Nadhani tutawasiliana.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later.
Patikani tena.
Unajua ladha na ubora wa manii pamoja na mbegu za kiume inategemeana na unachokila. Kwa hiyo, ili uweze kupona tatizo lako, lazima uanze na kubadilisha mlo wako kwanza.
Sawa daktari. Sasa ni vyakula gani hivyo ambavyo vinaweza kutibu tatizo langu mimi?
Vyakula vyote vya vitamin kama samaki, nyama, viazi, mboga za majani na vingine vingi, bila kusahau matunda, ni muhimu mno katika afya ya uzazi wa mwanaume. Ila tu usipende kutumia vyakula vyenye mafuta kwa wingi, kwa sababu sio vizuri katika afya.
Asante sana daktari.
Pia fanya mazoezi sana, hakikisha unapata muda wa kupumzika. Hii haitakuchukua muda sana, utakuwa sawa. Na baada ya hapo kila kitu kitakuwa kiko vizuri.
Shukrani sana daktari.
Karibu sana.
Asante sana.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.